Je, mapenzi ya wanachuo yanaafikiana na utaratibu za Uislamu? Kama hayafikiwi, unawashauri nini wanafunzi wa chuo? Mimi nishatoa ushauri muda mrefu. Wanafunzi wa chuo mliopendana, kuna hali mbili, ima likatimia jambo au likafeli, na likifeli litakudhuru katika uhai wako, hasa kwa kuwa wengi wanasoma vyuo ni watu hapa hapa, wachache unaweza kukuta. Sasa mtakutana hapa, uko na bwana wako huyo mwingine kisha kuoa, na huyu bwana mlipanga mikakati ya kuoana. Haya, mnafanyaje? Hujui msalimie, hujui mgeuze jicho. Kwa hiyo nachowaambia, ikiwa mna uwezo wa kuposana mkafunga ndoa, halafu ile harusi ikaja kutangazwa baadaye, hakuna tabu, si mshaoana kisheria, mnakaa faragha, mnakaa chumba kimoja, mnasolve vizuri, mnaogopa watoto, watoto kuna njia zake pia za kufanya, mtamaliza vizuri masomo yenu. Lakini kukaa na mwenzako mkadanganyana, kisha mwaka wa tatu mkaja kukimbiana, hii inaleta madhara. Leo ushauri wangu watu waoane, alafu ndoa haijafungwa baadaye, yani sherehe haijafanywa baadaye, lakini sasa hivi mshaoana kisheria, kwa sababu watu wanaogopa pengine mambo mengi katika ndoa. Kwa watu wawili wa chumba ambao hawajaoana, je, kushikana mikono huku hukumu yake ni ipi? Haifai. Haifai kumshika mwanamke ambaye hujamuoa mkono wake, ni haram. Ni sawa, ni bora kushika kala moto kuliko kushika mkono. Sasa kuna watu humu wanapeana mikono tu, tena haya, kukaa faragha mwanamume na mwanamke mpaka mtu akapitwa na swala, hukumu yake ipoje? Kapitwa na swala kwa anafanya nini huyo? Au swala ya jamaa, yani hukumu yake ni dhambi. La yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa ma'a dhi mahram. Haifai kukaa faragha mtu na mwanamke isipokuwa na, hata kama mkipewa assignment watu wawili na mwingine kuwa hivyo, basi mtafuteni mtu wakati okay na wenzenu wengine, fanyeni lile jambo alafu. Lakini kukaa faragha watu wawili, utaona tu kiatu cha mwanamume kiko huku, cha mwanamke kiko huku, alafu huku watu wanaanza kushikana huku chini huku, miguuni miguuni, inakuwaje? Na kukaa faragha na mwanamke kwa muda mrefu, hukumu yake ndio hiyo hiyo. Je, uchumba kabla ya ndoa unafaa? Unafaa, lakini wa kisheria. Je, unamshauri nini? Unashauri nini kwa watu ambao wanataka kuoana baadaye kabla ya ndoa wakaa wanazungumza kila siku? Sio watu wanazungumza jamani, hao wanamshana hao. Unamkuta mtu saa 8 ya usiku yuko macho anaongea tu, hayafai mambo haya. Naam. Swali jingine, huyo asema nataka ushahidi juu ya kwamba mtu anapomuoa au kumtazama mchumba katika Uislamu. Ushahidi wake ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Huraira ambayo ametaja Imam Muslim. Anasema tazawaja rajulu imra'atan min al-ansar, alimuoa mtu mmoja mwanamke katika Ansar. Faqala lahu an-nabi, Mtume manake alimposa, Mtume akamwambia anadharta ilaiha, je umemtazama? Qala, akasema la. Akamwambia idhhab fanzur ilaiha fa inna fi a'yuni al-ansari shay'an, nenda kamtazame kwa sababu katika macho ya wanawake wa Kiansar kuna kitu inaweza kikakuvutia, inawezekana usikipende. Kadhalika Mtume anasema katika hadithi ambayo ametaja Imam Tirmidhi wa Nasai, alipokuwa Mughira amemposa mwanamke mmoja, akamwambia Mtume undhur ilaiha fa innahu ahra an yu'dama bainakuma, kamtazame kwa sababu hilo linapelekea kudumisha mapenzi baina yenu. Kwa hiyo wewe ukishaposa unaruhusiwa kwenda kwao, kwa wazee wake, ukampelekea chipsi, ukampelekea nini, mkazungumza, lakini ikawa hamko faragha, jambo lenye kuruhusiwa. Kadhalika kabla ya kumuoa mwanamke umtazame rangi yake au maumbile yake katika baadhi ya maeneo ambayo yatakufahamisha kwamba kama ringi liko hivi, mengine yatakuwa yako hivi, basi unapata kujenga. Lakini unaenda wewe siku ya mwanzo ndo unakiona kile kizee chenye miaka 23, ya nini sasa unaanza kuteseka. Mtu anasema lakini sasa si atakuwa kishankashifu. Hiyo ni sheria. Atizame vitu ambavyo anavyovipenda vipo, si ndio? Sasa unakuja kutazamwa umevaa shungi kubwa mpaka chini, vipi kwani?
Hatuendi mazikoni sisi. Anakuja mtu kukutazama aone kile ambacho chenye kumvutia. Tumeelewana? Na uzuri wanasema ukitaka kutazama kiwanja unaenda siku gani? Ukitaka kununua kiwanja unaenda siku gani? Siku za mvua, si ndio? Sasa wewe ukimpata anachota maji, yani uko ovyo ovyo pale, sawa? Ndio utamjua huyu mzuri kweli au feki feki, au kwa kumshtukizia, lakini katika mazingira ambayo ni halali. Mzee wake anakupeleka, mtu wake anakwambia mtizame yule pale, yule pale, katika wale, yule pale dada mtu, yule pale ndugu mtu, unamtazama unamuona, umeridhika naye alhamdulillah, hujaridhika naye basi kuna mwingine ataridhika naye, lakini iwe lengo ni kumuoa. Sawa jamani, isiwe lengo ni kukagua tu wanawake watu ikoje, ukamkagua, hamna kitu pale, nilikuwa namuona kumbe uzuri wa macho tu, hamna kitu. La, hiyo haifai, hiyo ni haramu. Naam. Je, inafaa kwa watu ambao wamepanga kuoana, je, inafaa kuzungumza kwa kipindi kile ambacho hawajaoana? Haifai. Hamjaelewa? Je, inafaa kwa watu ambao wamepanga kuoana, je, inafaa kuzungumza kwa kipindi kile ambacho hawajaoana? Haifai. Vipi haifai? Mtu akitaka kuzungumza aende kwao wazungumze kisheria. Hiyo nazungumzia sheria ya dini, lakini watu wanafanya, si ndio? Watu wanakaa wanapanga, mimi nataka hivi, harusi iwe hivi. Halafu maswali kama ya mara nyingi hawa watu wamepanga kuoana, lakini hawajaposana. Sasa tunazungumza katika Uislamu kumposa mwanamke, nenda akampose, uwe katika hukumu ya kisheria. Ukimpa zawadi ni jambo ambalo lafaa kisheria, mkipeana akikure hiyo. Lakini sasa mmepanga haya, mwaka wa mwanzo mmepanga, mmeingia mwaka wa pili, nyu kama wamekuja, bwana akawa na kifaa kikubwa kuliko wewe, anafanyaje? Anatafuta ugomvi tu, muachane, anatafuta mwingine. Sasa inakuwa jambo halijakaa katika usawa wake. Je, unafaa uchumba kabla ya ndoa? Ndiyo, lakini wa kisheria na wala usiwe muda mrefu. Wale wachumba wanaopeana majina kama mume wangu, mke wangu na kadhalika, vipi mtazamo wa Kiislamu katika? Hebu njoo nitajie hao na umu wamo umu. Kuna wengine washatumiana hapo, walipokuwa wakitaja sifa watu walikuwa wanasema, unasikia sifa hizo, watu walikuwa wanaambizana. Mimi nawahusia, najua asilimia kubwa hapa hamjaoa wala hamjaoana, asilimia kubwa, na ni jambo ambalo watu wanaogopa tu. Wallahi, muda mwingine kuoa ukiwa uko chuo unapata utulivu wa nafsi na masomo yanapanda vizuri na unajipangilia wakati wako mzuri, upigi story za kijinga, kwa sababu kuna mwenzako kupiga naye story, sawa, na pia muda wako unautumia vizuri. Kwa hiyo ambaye hajaoa hajaolewa ana fursa nzuri ya kujipangia mustakbali wake wa maisha mbele. Usio ukaharibu, kuharibu katika kuchagua mke, kuharibu katika jambo la ndoa ni kuyavuruga maisha yako. Na nielewa sijui, ni kujivurugia kabisa maisha. Kwa hiyo kuwa na utulivu, wala usipapatike, wala wewe fahamu kwamba mambo yote yashaandikwa wapi? Mbinguni, Allah kishaandika, lakini jitihada lazima uifanye. Na pia mwanamke, dada yangu, tafuta mtu mwenye dini. Uzuri huu utaishia mlangoni. Wewe fikiria mtu anaachwa na mwanamume tajiri, wewe fikiria kitu gani? Kila mmoja kile yake ipo kwenye pesa, lakini afika wakati ile pesa inakuwa haina thamani. Kwa hiyo watu wakae watulizane, soma masomo yako, jipange vizuri, lakini hakikisha katika jambo la ndoa hukosei. Wallahi sasa hivi talaka zimekuwa nyingi, wajane wamekuwa wengi, mambo yamekuwa mengi katika familia, kwa sababu watu kukosa misingi katika jambo la ndoa. Kwa hiyo mimi nawahusia nyinyi, mna muda mzuri wa kujipanga kabla hujaingia kwenye ndoa. Jitizame, jitathmini, muelekee Allah azza wa jalla, wala yasikughuri maisha haya tu, haya maisha kudanganya, haya maisha fake. Tunaelewana sijui? Haya si maisha ya mtu kujiachia. Kaa vizuri, jitulize nafsi yako. Wewe ni msichana, una usichana wako, unamkabidhi nani mwili wako? Nani unampa awe mstiri wako? Nani atakayekuwa ni anga la nyumba yako? Kila lako mnashirikiana. Nafasi ya mume haina nafasi mbele yako hata ya mzee. Ukitaka kutoka ndani ya nyumba unamwaga nani? Mumeo, si ndio?
Usipomwaga mume unaingia katika dhambi. Kwa hiyo hata baba atakuwa na nafasi tena kama ile ambayo yuko nayo nani. Kwa hiyo mtafute mtu mwenye imani, mwenye dini, mwenye kumwogopa Mola, akakusimamia wewe, akakuongoza katika kheri. Na wanaume, ndugu zangu, uzuri upo, lakini uzuri wa kweli ni uzuri wa nafsi. Sawa, kweli yatakikana mtu kabla ya kuwa atafute mwanamke mzuri, kama tunavyohimizana, awe mzuri kabisa, nafsi imempenda, lakini pamoja na uzuri tabia ziwepo.